Hadi sasa utakuwa na kiulizo kwamba biashara ambayo inasadikika inafanyika huko Zimbabwe ni biashara gani? Je, hizo taarifa ni za ukweli ama nini ukweli kuhusiana na hivi vidole? Vinaenda kufanyiwa nini baada ya kukatwa? Bado mpaka sasa una swali hilo. Karibu sana siku ya leo. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata historia na makala mbalimbali kuhusiana na yote yanayoendelea duniani. Siku ya leo tufungue kurasa tuweze kutizama moja kati ya taarifa kubwa iliyoweza kusambaa duniani kote kuhusiana na Zimbabwe wanauza vidole vya miguuni. Hii biashara ilianza lini? Ilianzia wapi? Nini chimbuko lake? Je, hivyo vidole vinafanyiwa nini? Ni kwa nini vina gharama kubwa sana? Sasa taarifa hiyo kwamba raia wa Zimbabwe wanauza vidole vyao vya miguuni ili kukabiliana na umaskini na hali ngumu ya kimaisha ambayo wanaipitia imeweza kusambaa sana nchini Nigeria na baadhi ya nchi nyingi za bara la Afrika. Mwanablog mmoja kutokea Zimbabwe yeye anadai kwamba biashara hiyo inafanyika katika kituo kimoja cha maduka katika mji mkuu wa Harare, ambapo inasadikika kwa kidole gumba kinaweza kufikia thamani hadi ya kufikia dola za Kimarekani 40,000. Lakini waandishi wao wanasema kiwango cha fedha kinachotumika ni kwamba kidole gumba kinagharimu dola za Kimarekani 40,000, lakini kwa kidole cha kati ni dola za Kimarekani 25,000. Kidole kidogo kabisa, yani kidole cha mwisho, ni dola za Kimarekani 10,000 pekee, ambapo ukipiga hesabu kwa pesa za Kitanzania kidole gumba kinagharimu dola za Kimarekani sio chini ya milioni 92. Sasa sintofahamu imeweza kuwa kubwa sana na tafiti nyingi zinaendelea kufanyika kwamba watu wanaojihusisha na huo ununuaji wa vidole ni watu gani. Wengi wamesema watu hawa wanajulikana kama ni waganga bandia ambao wanahusishwa na imani za kishirikina ama uchawi. Sasa moja kwa moja wameweza kushutumiwa waganga wa kienyeji wanaoheshimika sana kwa jina la Sangoma ambao wanapatikana kusini mwa bara la Afrika. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba hivyo vidole vinaenda kufanyiwa nini. Bado sintofahamu imekuwa ni kubwa sana. Unaambiwa utani kuhusu vidole umesambaa nchi yote ya Zimbabwe, ambapo kila kukicha vidole vinachapishwa na alama ya reli, alafu mbele wanaandika chingunwe, ikimaanisha vidole vya miguuni katika lugha ya Shona. Na hivyo basi imeweza kupelekea kuzua ucheshi mkubwa sana katika kipindi ambacho hali ya kiuchumi imekuwa ni ngumu sana katika nchi ya Zimbabwe na nchi nyingi katika bara la Afrika. Lakini hakuna hata gazeti moja la nchi ya Zimbabwe ambalo limechukua habari hiyo na kuweza kuchapisha. Na baadhi ya watumiaji wa mtandao wa Twitter wamelalamika kwamba utani huo umezuia masuala muhimu yanayowakabili raia katika taifa hilo kuweza kuangaziwa kwa kina zaidi, na hivyo kuweza kupelekea harakati za kimaendeleo kukwama. Mwanablogi ambaye anafahamika kwa jina la Gambakwe aliweza kuchapisha mnamo tarehe 28 mwezi Mei kwamba biashara ya kuuza vidole inaendelea katika duka kuu la huko Simex Mall. Siku chache baada ya chapisho la mwanablog huyo, gazeti la burudani ambalo linafahamika kama H Metro lilichapisha mahojiano na wafanyabiashara wa soko haramu katika duka hilo, ambao wao walisema kwamba suala lote lilisambazwa kupita kiasi baada ya baadhi ya watu tu kuweza kulisambaza kama utani, ambapo watu hawa Tanzania tunaweza tukawaita ni vijana wa hovyo ambao ndio walichukua jukumu la kuweza kuchapisha tangazo hilo na kusema kwamba duka la Simex Mall wanauza vidole, ambapo wanauza vidole kwa gharama hiyo. Imagine kwa sasa atokee mjinga mmoja asambaze kwamba maduka ya GSM wanauza vidole, na ndicho kitu ambacho kiliweza kuwepo huko Zimbabwe. Sasa unaambiwa tangu wakati huo wanasema kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakielekea katika duka hilo la Simex Mall kuuliza kuhusu biashara hiyo kufuatia uvumi mkubwa ambao umeweza kuenea kwamba jamani, ni kweli mnanunua vidole? Vidole si tunavyo, eh? Mnanunua tukate? Sasa watu hawa wamekuwa wakikanusha kwamba hizo ni taarifa tu ambazo zimekuwa taarifa za uvumi ambazo watu wamekuwa wakizisambaza. Watumiaji wa mtandao wa Twitter kutoka mataifa mbalimbali, hasa mataifa ya Afrika ikiwemo Nigeria na Uganda, wao walianza kuchapisha kwamba raia wa Zimbabwe wameweza kuuza vidole vyao vya miguuni kwa maelfu ya madola. Kituo kimoja cha redio nchini Kenya pia wenyewe walichapisha ujumbe wa Twitter kikidai zilikuwa ni habari ambazo hazijaweza kuthibitishwa. Sasa wao wakaweza kuuliza mashabiki wao, ni kiungo gani cha mwili wako ungelipenda kuuza upate mapesa mengi kama ingetokea biashara ya kuuza viungo vya mwili.
Bado mpaka sasa ni taarifa ambayo haijaweza kuthibitishwa na ni taarifa ambayo inaenea kwa kasi siku hadi siku, na baadhi ya vijana wa hovyo ndio ambao wanasadikika kuweza kuzusha habari kuhusiana na duka hilo la Simex Mall kwamba wao wanajihusisha na ununuzi wa vidole vya miguuni vya binadamu. Karibu sana. Vipi ingekuwa ni kwako? Wangesema uwauzie kiungo cha mwili, ungewauzia kiungo gani? Hii inaitwa Bongo Star Media, mimi naitwa Jimmygodfrey. Karibu sana. Siku ya leo tumeweza kutizama moja kati ya makala kubwa ambayo kwa sasa imekuwa hoti sana kuhusiana na ukweli juu ya ununuzi wa vidole huko Zimbabwe. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media.